Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mgombea wa Yanga katika nafasi ya ujumbe Salim Rupia amesema endapo atapata nafasi ya kuwaongoza wanayanga katika kipindi cha mwaka mmoja na nusu, kipaumbele chake kikubwa ni kufanya usajili mzuri ambao utakuwa na manufaa kwa klabu. Akizungumza na mwandishi wa MCL Digital baada ya kunadi sera zake na kuweka wazi kuwa atatumia uzoefu alionao kuhakikisha anaisaidia Yanga kufika mbali zaidi kimaendeleo.
Mimi natamani kurudi Yanga kama wana Yanga watakubali nirudi, kwa sababu nilikuwepo kwanza mwaka 2010 mpaka mwaka 2014. Wale tuliofanya kazi kwa pamoja wakati ule wanafahamu uwezo wangu, na nimerudi kwa kweli kwa sababu hii uchaguzi ni kujaza nafasi tu na tuna karibu mwaka nayo. Kwa hiyo kuna mambo machache ambayo yanatakiwa yatiliwe kipaumbele katika muda huu, na ndio leo nisukuma nirudi. Labda nikwambie bwana mwandishi kwamba kurudi kwangu huku maanake ni kama narudi rasmi tu. Mimi kipindi chote cha matatizo ya uongozi bado nilikuwa katika kamati ya sasa hivi, kamati ya mashindano. Kwa hiyo nilikuwa nipo Yanga lakini nikiwa sio rasmi sana kwa kuteuliwa. Sasa nataka niwe kwa ndani ili niweze kusimamia mambo ya msingi kabisa ili timu yetu ikae vizuri. Na kwa sababu sasa hivi tunajaza nafasi zote, then najua nguvu zangu zitatumika vizuri kwa wakati huu, wakati kila mahali kutakuwa na mtu ambaye anahusika katika.
Pengine wengine walikuwa hawapafahamu. Wewe uliwahi kuwa kwenye kamati ya usajili ya klabu ya Yanga. Ni kipi ambacho utakiongeza kutoka kwenye nyakati zile ukiwa mwenyekiti wa kamati ya usajili kulinganisha na sasa ambacho utakiongeza kama tija kwenye kamati ya usajili, kwa sababu mambo sasa hivi yanakaribia kubadilika na lakini pia bado uzoefu una tija?
Yaani kweli unajua tunazungumzia hapa kipindi cha mwaka mmoja na nusu. Kwa hiyo tunazungumzia usajili pengine mmoja au usajili mmoja mkubwa na ule wa dirisha dogo katikati kule. Lakini cha msingi, kwa mfano mimi uzoefu wangu ilikuwa kwamba usajili huwezi kukurupuka ukasajili. Unaangalia kwanza uwezo wako kiuchumi, unaangalia mnafanya scouting, mnaangalia kabisa kwamba mnahitaji wachezaji wa namna gani kwa kushirikiana na benchi la ufundi. Halafu mnafanya maamuzi kutokana na uwezo ambao mnao. Kwa hiyo timu inakuwa manageable, mnaweza kuimanage timu. Haiwezekani umchukue mchezaji ambaye huwezi kuja kumlipa. Na pia unaangalia majukumu ya timu kama timu kwamba una majukumu gani pale mbele. Umeona? Kwa hiyo unatakiwa uwe na uwezo wa kuwa na wachezaji ambao wanakutimizia yale majukumu na malengo ya muda mfupi. Utakapokuwa na malengo ya muda mrefu, then vile vile unatakiwa ubadilike kiuchumi na vile vile kimkakati ili uende kutimiza malengo yale ya muda mrefu. Kwa hiyo mimi naamini kabisa uzoefu wangu kwa kipindi hiki cha mwaka mmoja na nusu utaisaidia pia Yanga kama nitapata nafasi ya kuongoza.